Na Watanzania wote kwa ujumla wao kujiandaa na kushiriki sensa ya watu na makazi itakayofanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu 2022. Sensa hiyo ni muhimu sana kwetu Watanzania, kwani itasaidia serikali kujua idadi ya watu na kupanga matumizi sahihi ya rasilimali zake zikiwemo barabara. Pili, naagiza wakala za barabara kwa maana TANROADS na TARURA kuzifanyia kazi kwa wakati taarifa zinazoletwa kwao na watumiaji wa barabara kwa lengo la utekelezaji. Tatu, naelekeza Bodi ya Mfuko wa Barabara kufuatilia na kuhakikisha taarifa na malalamiko yanayoletwa na watumiaji wa barabara yanafanyiwa kazi kwa wakati na wakala za barabara. Nne, naziagiza wakala za barabara kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye madaraja na makaravati ili kuepuka kutokea kwa majanga makubwa kama lile la Kiegea. Tano, naagiza wakala za barabara kuingia mikataba ya muda mrefu ya matengenezo ya kawaida ya barabara ili kuziba mashimo yanayotokea barabarani ndani ya saa 48 kwa mujibu wa makubaliano kati ya Bodi ya Mfuko wa Barabara na wakala za barabara. Naomba nirudie hili. Naagiza wakala za barabara kuingia mikataba ya muda mrefu ya matengenezo ya kawaida ya barabara ili kuziba mashimo yanayotokea barabarani ndani ya masaa 48 kwa mujibu wa makubaliano kati ya Bodi ya Mfuko wa Barabara na wakala za barabara. Na tunajua haya mashimo wakati fulani yamekuwa ndio chanzo cha ajali. Sita, naziagiza wakala za barabara kwa kushirikiana na bodi kubainisha maeneo hatarishi ya barabara ambayo huathiriwa na mvua mara kwa mara na kuchukua hatua stahiki. Saba, naziagiza wakala za barabara kukamilisha manunuzi ya kazi za matengenezo ya barabara kwa wakati kabla ya majira ya mvua kuzitekeleza na kuzitekeleza kikamilifu. Na hili ni mahususi sana hasa kwa watu wa nyanda za juu ambao wana muda mfupi sana wa kiangazi. Kwa ni muda mwafaka kwamba mnatakiwa muweze kukamilisha manunuzi mapema ili ule muda ambapo kazi zinaweza kufanyika basi ziweze kufanyika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara zina mchango mkubwa katika kufanikisha azma ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuimarisha mazingira ya uwekezaji ili kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje. Vile vile Mheshimiwa Rais kupitia filamu ya Royal Tour amewafanya watu wengi watamani kutembelea vivutio vya kitalii hapa nchini, na tayari watalii wengi wanaendelea kutembelea vivutio hivyo. Ili tuweze kunufaika na fursa zinazotokana na filamu hii, tunahitaji kuwa na barabara nzuri zinazopitika mwaka mzima. Mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita imetenga shilingi takriban bilioni 856 kwa mwaka wa fedha 2022/23 kwa ajili ya kugharamia matengenezo ya barabara. Kiasi hicho hakijumuishi fedha ambazo serikali imetenga kugharamia ujenzi wa barabara. Tunaishukuru serikali kwa kuendelea kutenga fedha kila mwaka kwa ajili ya kutunza barabara ili ziweze kutoa mchango unaotarajiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili mchango wa barabara wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi uweze kuwa endelevu na ili kulinda thamani ya uwekezaji wa serikali, ni muhimu zitunzwe kikamilifu ili kuzuia au kupunguza uharibifu wake. Hata hivyo, sekta hii ya barabara inakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na upungufu wa fedha za kuhudumia matengenezo, uharibifu wa miundombinu ya barabara unaosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi kama vile mafuriko na joto kali. Sehemu kubwa ya mtandao kama nilivyosema awali Kiwango cha changarawe na udongo, na hivyo huharibika kirahisi panapotokea na mvua nyingi, na hivyo fedha nyingi za matengenezo hutumika katika kazi za matengenezo. Uzidishaji wa uzito wa magari makubwa kupita kiwango kinachokubalika kisheria, na hivyo kusababisha barabara ziharibike haraka. Hayo ni baadhi ya